Mtazamaji, ni wazi kwamba uzazi una changamoto nyingi, lakini changamoto zingine ni kubwa zaidi.
Familia moja inapitia hali ngumu ya kumlea mwana wao aliyepatikana na shimo moyoni mwake.
Na mtoto huyo kwa jina Alvin Wachira anahitaji kufanyiwa upasuaji nchini India ili kurekebisha hali hiyo kwa gharama kubwa.
Watoto ni baraka. Alvin Wachira, mtoto mwenye umri wa miezi 9 ambaye ni pacha kutoka kijiji cha Kigumo, kaunti ya Embu, alianza safari ya maisha yake kwa hatua ngumu. Jane Wangari, mamake mtoto huyu, ana machungu asijue la kufanya. Anasema wiki moja tu baada ya kuzaliwa, mtoto Alvin alifanyiwa upasuaji.
Wakati alizaliwa hakunyonya kwa wiki moja. Wakagundua alikuwa na shida ya ulimi, alikuwa na tongue tie, akapelekwa Maina Theatre ikakatwa, akaanza kunyonya akiwa na wiki ya pili.
Baada ya upasuaji, mtoto Alvin akaugua.
Hiyo Januari akakakaa akafugana kifua, tukarudi hospitali tena, akapewa dawa akafuguka, tukarudi nyumbani, alafu kurudi akazidiwa akafugana, tukaenda Embu General, huko wakamweka kwa oxygen kwa wiki 3.
Ni katika hospitali ya Kenyatta mjini Othaya ambapo mtoto Alvin alipatikana kuwa na shimo katika moyo wake.
Wakaniandikia referral ya Kenyatta. Alvin akafanyiwa echo, shimo kweli ikaonekana, na wakasema matibabu ni mpaka India.
Mumewe hufanya kazi ya vibarua.
Kama kwa sasa kila kitu ni kama tumeuza zimeisha. India ile pesa inapatikana, total cost, operation fee na accommodation, kila kitu tuliambiwa kule Kenyatta ni 3 million.
Kulingana naye, huu ni mzigo asiyoweza kuhimili.
Ila naomba wenye wananijua na wenye wanijui waweze kunisaidia niweze kupata pesa nipeleke Alvin India ili aweze kutibiwa, ili ugumu wote wa maisha ufike mwisho.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.